Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Papa Roma! Papa Roma! Ekakayo Bisau. Kakayo Bisau. Haya, asante, asante sana.
Mko sawa? Hamuko sawa? Wale wanapinga mambo ya empowerment, nyinyi watu ya Kwanza mnawaambia namna gani? Waende wasiende? Wale wanasema eti mama akiinuliwa hapa Kwanza, tumeinua mama mashinani. Sisi tunasema pesa itoke Nairobi ifikie wananchi mashinani. Hiyo ni sawa ama si sawa? Wale wanasema eti Baba wa Roma anasaidia watu mashinani, nyinyi mngetaka Baba wa Roma asaidie kina nani? Si wamama hapa? Huyu Ferdinand akikuja kujenga mashinani ni sawa ama si sawa? Huyu kijana seneta wenu amewacha kutembea Mombasa, amekuja kujenga nyumbani, amefanya vizuri ama ni mbaya? Huyu mama ya kaunti amekuja kujenga mashinani. Nyinyi mnasema tupeleke pesa Nairobi ama tuende mashinani? Tuendelee kujenga watu. Mtakata maneno ya SHA. Hebu nione mkono wenu hapa kama mtaungana na mkono. Mambo ya mahindi, Baba wa Roma, tumeuliza bei ya mahindi iweze kupanda, na itapanda kama wakulima wamelima. Nyinyi wakulima, si wakulima? Huyu mzee wenu, huyu mzee wetu tunamwamini, lugha safi, heshima nzuri, kila kitu. Magufuli aendelee ama asiendelee? Aendelee kuwafunza. Omusakhulu omulayi Mwamuyanza ameleta shilingi 250,000. Hiyo ni sawa ama si sawa?
Sisi tunakushukuru. Kila mara tunakuita Trans Nzoia, simama na sisi. Na mimi nasema asante. Kwanza kabisa, mimi ningependa niwashukuru nyinyi. Si ati mko na maneno mengine mnaenda kufanya, si ndio? Lakini mmekuja kusimama na sisi. Ile kitu nafaa kuambia viongozi ni ya kwamba wakuwe na heshima kwa raia. Tunaelewana? Hapa ni kwetu nyumbani. Nataka niseme kitu na nijipige kifua kwa sababu niko hapa Kwanza. Hakuna mtu anaweza nipiga nikiwa nyumbani. Mimi nilianza kuomba kura hapa kuanzia 2014, 2015, 2016, 2017. Tunaelewana? Mkaniambia, "Kitinda, bado kidogo, ngoja kwanza." Si ni kweli? Baada ya hapo nikaenda kitu kubwa zaidi ya kusimamia kaunti mzima. Si ni kweli? Na nyinyi mkanipatia kura. Nyinyi mlinipenda kumaanisha nyinyi ndio mnavuta na mnaandika. Kweli ama ni uongo? Sasa viongozi wakuwe na heshima, kwa sababu nyinyi ndio wadosi. Ni kweli ama ni uongo? Nyinyi, huyu Magufuli hangekuwa anasimama hapa. Bila nyinyi, MCA wenyu mahali yako hangekuwa. Bila nyinyi, mimi, mama county, Bisau, nani, hatungekuwa mahali tuko. Bila nyinyi, hata Papa wa Roma hangekuwa hapa. Bila nyinyi, rais wetu President William Ruto hangekuwa hapa. Nataka niseme, sisi kama viongozi lazima tuheshimu wadosi wetu. Na ni nyinyi. Hapana kuja kusomea somea watu ambao wametupigia kura. Ni ukweli ama ni uongo? Na mkitutuma, tuende tufanye kazi ambayo mmetutuma. Mimi nikiomba kiti ambayo mlipatia mimi, si ati sikujua haina mgao. Nilijua iko na mgao, lakini kuna kazi yangu inafaa nifanye. Tunaelewana? Kazi yangu ni moja tu, kuleta pesa hapa kaunti na kufuatilia mahali inaenda. Kama haijafika, nauliza mwenye nilitumia pesa, mahali hiyo pesa iko. Na sifai kuita huyo mtu mahali, nafaa muite mahali mlinituma kwa kazi, sio kwa bedroom yangu ati oh, kuja kwangu tuongee. Hapana. Ninamuita kwa Senate kuuliza ile pesa ulisema imeendea wamama na wamama hawajapata iko wapi? Tunaelewana? Mimi nasema hivi, tunashukuru Safaricom Foundation. Wacha niseme kwa sababu niko hapa kwanza, kwa sababu walitujengea hospitali ya kwanza, sio county government. Ile kitu mimi naomba tu, kwa sababu naona kwa budget wameweka pesa ya madawa kwa wapi? Kwanza. Mimi nimepitia hapo sijapata madawa. Kwa hivyo nikienda kuuliza hiyo pesa iko wapi, nitakuwa nafanya makosa. Nitakuwa nafanya makosa. Mimi nimeamuka, nimekuja nimepata district hospital imefungwa asubuhi, wamepeleka watu Shakahola. Nikiuliza ni kwa nini, nitakuwa nafanya makosa. Lakini nimeambiwa ni nyinyi mlisema hiyo district ifungwe. Ni nyinyi? Hawacheni uongo. Sio nyinyi? Mimi kama niko kwa kiti ile ambayo mlinichagua, lazima hiyo district ifunguliwe. Kama nyinyi hamkusema ifungwe, nyinyi ndio wadosi, lazima hiyo hospitali ifunguliwe na lazima ile Shakahola iwekwe madawa na vifaa ya kutibu watu, kwa sababu watu wengi wameumia. Kweli ama ni uongo? Kama hakuna hospitali tuseme ukweli. Ndio maana mnaona mimi naenda kuleta mobile clinic itembe tembee ijaribu kuwapatia matibabu kwa sababu hamna madawa. Na hiyo ndiyo kazi yangu. Mheshimiwa Wetangula, unisamee, iko mambo inauma sisi hapa Trans Nzoia sana, lazima niseme. Unajua, tuambiane ukweli. Sawa. Tuambiane ukweli. Kwa sababu mimi nimesema ninaongea kwa sababu niko nyumbani. Hakuna mtu atapiga mimi. Na mimi ndio kitinda ya hao mama. Ama nyinyi mlizaa mwingine? Unajua inaweza kuwa mlinienjoy kwa sababu mliniambia hata mkishika Biblia mmefunga tumbo. Ati hamzai mwingine. Ama mlinikoni? Sasa lazima niseme ukweli. Na nikiwa hapa mimi siogopi na mimi sitishwi. Iko mtu alikuja akaniambia ninaongea sana ati anataka kuninunua. Nyinyi vile mnaniona na nyinyi mliniandika kazi, ninakaa kununuliwa na mtu? Hebu mniangalie mimi. Nakaa kununuliwa na mtu? Lazima nitetee nyinyi. Kwa sababu nyinyi ndio mmeniandika nini? Kazi. Hospitali lazima dawa zikuwe. Nikiona mamilioni ya pesa imetolewa iletewa mama ya biashara, na nimekuja hapa kwanza, nimekutana na groups wengi wa mama wananiambia hakuna pesa ya mama wamepata. Nikienda niulize gavana, kweli ile pesa nilikutumia ukasema imeenda kwa mama na hawajapata iko wapi? Nitakuwa nakosea. Hiyo ndio kazi ya. Unajua juzi nataka niwaambie mambo yenye nyinyi mnaona si ati ya kuwadanganya. Mheshimiwa Wetangula, nataka utusamee. Sisi kama viongozi wa Trans Nzoia, sisi wote tuko na tabia mbaya. Hata mimi nimekuja Bungoma mara mingi sana. Na nimeona pia kuna nyumba ya matope Bungoma. Na si kazi yako kujenga manyumba, kujengea watu nini? Manyumba. Lakini Mheshimiwa Wetangula, hata hapa Trans Nzoia ukisimama hapa lazima utaona nyumba ya matope iko hapa kwanza. Si ati hakuna, iko mingi. Badala ya mimi kuja kuambia wewe huko Bungoma ati nimeona manyumba ya matope, si nikuja hapa nijengee hii ya matope zetu kwanza, alafu ni
Asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu ailinde Kenya na Kenya daima mioyoni mwetu. Asante sana, asante sana DJ, tafadhali.
Tulie tu hivyo, tutapata mwelekeo. Asante sana, tutapata mwelekeo.